إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu waumini, katika khutba ya Ijumaa ya leo tutazungumzia bimashiati llahi ta'ala kuhusu pote la watu, umma min al-umam, viumbe miongoni mwa viumbe katika ardhi hii ambao wanajulikana kwa jina la Bani Israil, kadhalika wanajulikana kwa jina la Al-Yahud, na kadhalika inawakusanya tamko la Ahli al-Kitab. Haya matamshi matatu yote yametumika katika Qur'ani tukufu. Ahlul Kitab kwa sababu ni watu waliopewa kitabu, wao pamoja na Manasara na umma zingine ambazo wamepewa kitabu, lakini hawa ndio wanaotajwa zaidi katika Qur'an, al-Yahuda wa Nasara. Ndio hao hao ambao wanaitwa Bani Israil, watoto au vizazi au kizazi cha Israil. Na Israil kwa ushahidi wa Qur'an ni Yaqub alayhi salam. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsi. Kwa hivyo wameitwa Bani Israil kwa sababu ni kizazi cha Yaqub alayhi salam ambaye ndiye Israil. Na Israil kama walivyofasiri asalafu salih Abdullah ibn Abbas na wengineo, katika kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni Abdullah, Isra ni Abdu, Il maana yake ni Allah. Ndio hao hao kadhalika wanaoitwa al-Yahuda. Na kumetokea kauli mbalimbali za wanazuoni kwa nini wameitwa Mayahudi. Wengine wakasema kwa sababu ya kwamba Qur'ani imesema kwamba hadu wa minal ladhina hadu, kwa hivyo wakawa ni Mayahudi. Ulama wengine wakasema ni kwa sababu ya kwamba umma huu unatokamana na mmojawapo wa watoto wa Yaqub alayhi salam aitwaye Yahodha au Yahuda, ndio watu hawa wakatokamana na jina hili la Mayahudi pamoja na majina mengine. Jambo ambalo tunaliishiria kwa haraka ni kwamba mara nyingi linatumika tamko la Bani Israil kumaanisha asli, pale wanaporudia watu hawa katika asli yao ya ukoo, na mara nyingi linatumika tamko la Yahudi kumaanisha mila wanayofuata au walioko ndani yake. Kwa hivyo mara nyingi tamko la Uyahudi linamaanisha mila, na mara nyingi tamko la Bani Israil linakuja kumaanisha asli ya pale wanapotoka.
Kwa maana hii, miongoni mwa Bani Israil ambaye atakuwa amesilimu, ameingia katika Uislamu, kama ilivyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ka'b al-Ahbar radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu na wengineo. Hawa walisilimu wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuona wakakubali, wakaamini yale ambayo wamekuja nayo kwamba ndio ukweli uliosemwa katika vitabu vyao, wakamwamini wakamfuata. Na kwa ajili hii ikawa wanazuoni hawa wanawaita Bani Israil, wala hawaiti tena ni Mayahudi. Maudhu ambayo tutaizungumzia kwa haraka haraka katika khutba ya leo kuhusiana na pote hili la watu au umma huu ni kuhusiana na yale yaliyokuja katika Qur'ani tukufu ambayo yameelezwa na Allah Jalla Jalaluhu kuhusiana na iqab, kuhusiana na adhabu ambayo umma huu utapashwa, adhabu ambayo Allah Azza wa Jalla amepitisha, ameandika kwamba itawafikia umma sampuli hii katika Qur'ani peke yake. Tukiingia katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hayo yatakuwa ni maudhui mengine ya ziada. Sasa kwa sababu ya wakati tubaki na Qur'an, pengine lao kutakuwa na nafasi tunaweza kuangalia katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yapi yaliyokuja katika kuelezea adhabu ambazo zinawahusu watu hawa au umma huu wa Mayahudi au Bani Israil. Iqab, adhabu ya kwanza, na utaratibu wa adhabu hizi hazina mpangilio maalum, tunataja tu moja baada nyingine kama ilivyokuja katika Qur'an. Miongoni mwa adhabu ya kwanza ni adhabu ya adhulla. Umma wa Mayahudi, Allah Azza wa Jalla amepitisha katika Qur'an kwamba miongoni mwa adhabu zao itakuwa ni adhabu za dhulla. Na dhulla maana yake ni udhalili, maana yake ni utwevu. Hii ni sifa ambayo Allah Azza wa Jalla ameandika kwa Mayahudi. Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala kama fi surati Ali Imran, dhuribat alayhim adh-dhillatu aynama thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin min an-nas. Hii adhabu ya kwanza. Allah Azza wa Jalla atuambia watu hawa, amewaandikia Allah Azza wa Jalla kwamba watafikwa na udhalili, watakuwa ni wanyonge na madhalili na madhaifu na watwevu. Ainama thuqifu, ay ainama halu, kokote kule watakapoishi, kokote watakapokuwa katika ardhi hii, watakuwa ni watu madhalili, watabaki ni watu watwevu, hawatakuwa wanaweza kuishi isipokuwa kwa mambo mawili, illa bihablin min Allah, isipokuwa kwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndio ile ahadi ambayo Waislamu wanaichukua juu ya wasiokuwa Waislamu, inaitwa ahdul aman, kwamba wanaishi na Waislamu kwa ajili ya ahadi ya amani, maagano ya amani kati yao. Hiyo ndio ahadi ya Allah azza wa jalla. Au habli minan nasi, au wapate ahadi ya watu, kwa maana kwamba kuwa na watu ambao watakuwa wamesimama nao, wanawasaidia, wanawasapoti, wanawahami, wamesimama nao, ndio hiyo itakuwa ni njia ya hawa watu kuishi. Hii ni adhabu Allah jalla jalaluhu ameandika juu ya huu umma wa Mayahudi. Dhuribat alaihim dhilla, kokote watakapokuwa katika ardhi hii, aina ma thuqifu, na wanaishi kama alivyotuambia Allah azza wa jalla, bihabli min Allah wa bihabli min an-nas, au bihabli min an-nasi, au kwa ahadi ya watu. Ndio ushahidi wa tarikh na ushahidi wa mambo yanayojiri duniani. Unaweza kushuhudia ukweli wa maneno haya ya Allah jalla jalalu, kwamba umma huu tangu Allah azza wa jalla aeleze maneno haya hawakuwa wanaishi isipokuwa kwa haya mambo mawili. Wanaishi ni ahadi, ahdul aman, au wanaishi bihabli minan nas, kwamba kuna watu ambao wanawahami, kuna dola ambazo zinawahami, nchi ambazo zinawahami, zinawakinga, ndio waweze kuishi katika ardhi hii ya Allah jalla jalalu.
Adhabu ya pili kaitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu ni adhabu ya laana. Huu umma ni umma umelaaniwa. Katika Qur'ani tukufu Allah jalla jalaluhu akabainisha sababu mbalimbali ya huu umma kulaaniwa. Miongoni mwa sababu za kulaaniwa zimekuja kwenye aya moja. Kuna sababu nne. Sababu ya kwanza ni maasiya. Sababu ya pili ni al-i'tida, kukeuka mipaka ya Allah jalla jalaluhu. Sababu ya tatu ni tarku al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, kuacha kazi ya watu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na sababu ya nne tawalli al-kufar, tawalli al-mushrikina, ni kuwafanya makafiri na mushrikina kuwa ni marafiki. Sababu hizi nne zimetajwa katika aya moja ya Allah jalla jalalu au mbili. Qala al-haqq subhanahu jalla jalalu fi surati al-Maida, lu'ina alladhina kafaru, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Waliokufuru miongoni mwa Bani Israil wamelaaniwa katika ulimi wa Daud alayhi salam, wamelaaniwa katika ulimi wa Daud, qala alulama fi az-Zabur, na katika ulimi wa Isa ibn Maryam wanasema ulama kadhalika katika Injili. Huu umma umelaaniwa na hawa manabii wawili, katika ulimi wa hawa manabii wawili. Ma hiya al-asbab? Qala al-haqq jalla jalalu, dhalika bima asaw. Sababu ya kwanza, kwa sababu ya maasi waliokuwa wanayofanya. Wakanu yahtadun, na kwa sababu ya kwamba walikuwa wanakeuka mipaka ya Allah jalla jalalu, hawaijali. Allah na mipaka yake ameiweka ya sheria. Hawa ni watu ambao walikuwa hawajali kuhusu mipaka ya Allah jalla jalalu, don't care, fanya utakalo. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ni watu ambao walikuwa hawakatazani mema wala hawaamrishani, hawakatazani maovu wala hawaamrishani mema. Hapa imetajwa moja, wa yalzamuhu athani min babil ilzam, kwa sababu haya mawili yanakwenda pamoja, al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Allah kataja moja kuishiria ya kwamba ile ya pili pia kadhalika waifanye. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa hawakatazani maovu. Bani Israila walikuwa ni watu ambao lau mmoja mwana mwenzake afanya maasi atafunga mdomo wake, asema hii hainihusu wala si kazi yangu, na haya ni maisha yake. Mwingine afanya maasi, mwingine afanya maovu, wa huwa sakit, la yatakallam wala yanha wala yaamuru bil ma'ruf. Lanne Allah subhanahu wa ta'ala, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Sababu ya nne ni kwamba umma huu ulikuwa ni umma ambao wale makafiri ndio walikuwa rafiki zao, ndio walikuwa marafiki zao. Na ushahidi wa tarikh, aliyesoma tarikh wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kule nyuma, anaona ushahidi wa maneno haya katika tarikh ya al-Yahudi, kuanzia Bani Qainuqa mpaka Bani An-Nadhir mpaka Bani Al-Quraidha. Hawa wote walikuwa ni makabila Mayahudi ambao marafiki zao wakubwa walikuwa ni makafiri na mushrikini min ahli Makkah na Waarabu wengine pale bara Arabu, walikuwa wanawasupport dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuenea kwa Uislamu. Kalaaniwa. Sababu nyingine ya kulaaniwa watu hawa, Qur'ani inatuambia ni kwa sababu ya yale waliokuwa wanayasema mambo ya batil kumhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kawalani. Mayahudi walikuwa wakizungumza maneno ya batili, maneno maovu makubwa kumhusu Allah jalla jalalu, ambayo Allah azza wa jalla hayastahiki kamwe. Lakini kwa sababu ya utovu wao wa adabu, kwa sababu ya kutojua hishma, kutojua adhama, utukufu na ukubwa wa Allah jalla jalalu, wakawa wanasema wanaotaka kuyasema. Allah kawalani. Qur'ani inatuambia fi surati al-Maida, waqalat al-yahudu yadullahi maghlula. Mayahudi walidai kwa kusema ya kwamba mikono ya Allah azza wa jalla imefungwa, haitoi riziki. Allah anawajibu, ghullat aydihim. Hiyo ni adhabu ya kwanza katika haya maneno, kwamba mikono yao hao Mayahudi ndio iliyofungwa, si mikono ya Allah jalla jalalu. Mabakhili ni wao, sio Allah jalla jalalu. Ghullat aydihim walu'inu bima qalu, na wakalaniwa kwa haya waliosema. Allah kabanisha ukweli na kuvunja madai haya ya uongo aliyomsingizia Allah azza wa jalla kwa kusema bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala imekunjuliwa, inatoa riziki vile Allah azza wa jalla anavyotaka, wala sio kama walivyodai Mayahudi, maneno ya batil, maneno ya kumsingizia Allah azza wa jalla, ukalaniwa. Sababu nyingine ya kulaaniwa, min al-asbab ziko nyingi. Nyingine ni kwa sababu ya kuvunja ahadi. Wana ahadi ambazo wamezichukua na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wamezivunja ahadi hizo. Qala al-haqq subhanahu wa ta'ala fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum, kwa sababu ya kuvunja kwa ahadi zao Mayahudi Bani Israil, Allah azza wa jalla akawalani. Sababu nyingine ya kulaaniwa ni ukafiri na kadhalika na kadhalika. Haya Allah azza wa jalla yote ameyabainisha katika Qur'an. Waliposema Mayahudi waqalu qulubuna ghulf, sisi mioyo yetu, wanamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, wakiambiwa aminu bima anzala Allah, wanasema qulubuna ghulf, mioyo yetu iko katika kifungo, imefungwa mioyo yetu, haikubali wala haisikii haya maneno mnayoyasema. Waqalu qulubuna ghulf bal taba'a Allahu alayha bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Na aya nyingine inasema bal la'anahumullah, Allah azza wa jalla kawalani kwa ukafiri wao ambao wamesimama nao dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhabu nyingine, hii ni ya pili ya laana. Adhabu nyingine ya tatu ambayo Allah azza wa jalla ameitaja katika Qur'ani tukufu kuwahusu Mayahudi ni adhabu ya qaswatul qalbi, kwamba mioyo yao ni mioyo migumu. Mayahudi Bani Israil ni watu ambao Allah amewajalia mioyo migumu kwa sababu ya hali yao waliokuwa nayo, kwa sababu ya yale ambayo walioyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawajalia na mioyo migumu, haikubali haki wala haijali wala haina huruma ya aina yote, haina huruma, haijui mtu mzima, haijui mdogo, haijui mtoto mchanga, haijui. Qulub qasia. Na sababu ya Allah azza wa jalla kuifanya mioyo yao kuwa migumu ameitaja ndani ya Qur'an, na sababu yenyewe ni kukadhalika kuvunja ahadi. Wamepashwa adhabu mbili kwa sababu ya kuvunja ahadi na Allah jalla jalalu. Adhabu ya kwanza tumeitaja la'natullah, kulaaniwa na Allah jalla jalalu. Adhabu ya pili Allah akaifanya mioyo yao kuwa ni migumu. Kasema Allah azza wa jalla, fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah. Kwa sababu ya kuvunja ahadi na Allah azza wa jalla, Allah amewalani na kafanya mioyo yao ikawa mioyo migumu. Suratul Baqara inatuambia kwamba mioyo ni migumu hata kushinda mawe. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalik, mioyo yao ikawa ni migumu baada ya hapo, ikawa hiya ashaddu qaswa, inashinda hata ugumu wa mawe. Na Allah akabainisha kwa nini kwamba ugumu wa mioyo yao hata kushinda mawe vile alivyo magumu. Fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Akabainisha Allah azza wa jalla katika suratul Baqara, wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma. Hizi ni sababu ya kwamba mawe yenyewe ni laini kushinda mioyo yao. Adhabu nyingine ameitaja Allah azza wa jalla kuhusu Mayahudi na Bani Israila katika Qur'an ni adhabu ya ghadhab, hasira na ghadhabu ya Allah jalla jalalu juu yao. Pamoja na laana, Allah azza wa jalla amekuwa na hasira nao, amekuwa na ghadhabu na wao. Umma ni umma ambao umewafikia ghadhabu ya Allah jalla jalalu. Unaweza kustaajabu umma ambao umechanganya baina ya laana ya Allah jalla jalaluhu wa ghadhabu. Na sababu zimetajwa ndani ya Qur'an. Miongoni mwa sababu ya kughadhibiwa na Allah subhanahu ni kwa sababu ya kwamba wameona nur ya tauhid, wameona ukweli, nani anayestahiki kuabudiwa. Musa alayhi salam akawaokoa na vitimbi vya Firaun, akawaokoa na dhulma za Firauni na jeuri na masanga yalikuwa akiyafanya Firauni juu ya Bani Israili. Akawaokoa kwa neema ya Allah azza wa jalla na fadhila zake, wakapitishwa katika bahari ya Bahari al-Ahmar, wakavuka kwa uwezo wa Allah azza wa jalla na kadari yake. Ikawa ni muujiza min muujizati Musa alayhi salam. Baada ya haya yote Allah azza wa jalla kuwafanyia na fadhila zake na neema zake, ikawa wameikabili neema hii, wanamlipa Allah azza wa jalla neema hii na fadhila yake kubwa kwa kumshirikisha. Wakamchukua ndama mtoto wa ng'ombe kuwa ndio Mungu wao. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Quran, innal ladhina ittakhadhu al-ijla, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya. Wale ambao wamemchukua ndama kwamba ndio Mungu wao, mtoto wa ng'ombe ndiye akawa anaabudiwa min dunillah. Hapo Musa alayhi salam ashawaokoa na Firaun, ashawavukisha katika bahari, ashawaonesha neema ya tauhid, ashawafundisha man huwa Allah, man alladhi yastahiqu al-ibada, wakarudi kumwabudu ndama. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhilla fil hayati dunya. Sababu nyingine katika Qur'ani ya umma huu kupata ghadhabu ya Allah jalla jalaluhu kwa sababu ya ukafiri, bisa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allah baghyan an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab, walikufuru. Na yote ni kwa sababu ya kwamba Allah azza wa jalla ameiteremsha fadhila yake ya unabii na utume juu ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nabii amekuja kutoka kwa Waarabu na sisi Banu Israili ndio umma ulioletewa mitume, mitume ni wetu? An yunzila Allahu min fadlihi ala man yasha min ibadi, fadhila ya Allah ameiteremsha kwa yule amtakaye katika waja wake. Kamchagua Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-Arab, min Quraish, min Bani Adnan. Hilo Mayahudi liliwaudhi mno, wakawa na husda mno, wakawa na bughdha na chuki mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakufuru. Allah azza wa jalla anasema fabau bighadabin ala ghadabi, ikawa lazimu umma huu kupata ghadhabu ya Allah azza wa jalla juu ya ghadhab, wala si ghadhabu moja, ikawa ghadhab na hasira za Allah azza wa jalla zinarundikana juu yao, moja juu ya nyingine. Adhabu nyingine Allah azza wa jalla ameitaja katika juu ya umma huu wa Yahudi na Bani Israil ni adhabu ya almaskana. Almaskana ni umaskini, na umaskini uliokusudiwa hapa kama walivyotaja ulama wa tafsir ni umaskini wa moyo, umaskini wa nafsi, sio umaskini wa mali. Ni umma ambao unamiliki mali, unakuwa na mali kama ilivyotajwa katika Surat Bani Israil, Surat al-Isra. Allah ametaja ni kwamba Allah azza wa jalla amewaruzuku mali na watoto. Amdadnakum bi amwalin wa banin, umma umepewa mali kwa hikma ya Allah azza wa jalla, mitihani. Wao wanadhani kwamba wana mali nyingi, ndio huko kufadhiliwa na Allah azza wa jalla, mpaka mwisho wakadai kwamba wao ni watoto wa Allah. Waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'u, sisi watoto wa Allah azza wa jalla na sisi ndio vipenzi vya Allah jalla jalalu. Kwa nini ni vipenzi vya Allah? Ati kwamba Allah azza wa jalla ametupa mali na watoto na neema. Wamesahau kwamba yote hiyo ni ibtila, kama ambavyo Allah humpa mja wake mwingine yote, akampa mali, akampa watoto, akamkunjulia katika riziki, ibtilaan ikhtibaran min Allah jalla jalalu, anakuangalia utafanyaje na mali ile. Kwa hivyo umma huu kufanya vile, Allah azza wa jalla, lakini wakati huu ambao amewapa mali, wakati huu ambao amewapa fadhila, kadhalika amewapa adhabu ya almaskana, umaskini wa roho, umaskini wa nafsi. Dhuribat alayhim dhillatu ainama thuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin min an-nasi wa ba'u bighadabin min Allah wa dhuribat alayhim almaskana. Ndio maana unawaona hawashibi, hawatosheki, hii dunia haiwatoshi. Wala tajidanna ahrasa an-nasi ala haya, ni watu ambao wanapupa mno na maisha ya dunia. Mali yote ya ulimwengu mzima wanatamani iwe yao, chini ya mikono yao. Hakuna kutosheka kwa sababu ya umaskini wa roho na umaskini wa nafsi, na huu ni umaskini mbaya sana. Allah azza wa jalla akikupa umaskini wa roho, basi hata ukamiliki pesa kiasi gani, hata ukamiliki mali ya kiwango gani, wewe bado utajiona ni maskini, hujashiba, tamaa imekuja, jasha wa tama, kulia na kushoto, mbele na nyuma, uchoki wala ushibi. Ndivyo walivyojaliwa Mayahudi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu nyingine katika adhabu za Mayahudi Bani Israila katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia kwamba amewaharamishia baadhi ya mambo mazuri. Allah azza wa jalla katika dunia hii ameumba vitu vingi sana vizuri vya mwanadamu kula. Miongoni mwa vitu hivyo ni hawa wanyama tulionao, mbuzi, ng'ombe na wanyama hao mifugo, wanyama hao ambao Allah azza wa jalla ametuumbia, al-an'am, bahimatul an'am. Hawa wanyama sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna waenjoy vile ambavyo tunavyotaka. Huyu ataka kula mafuta, huyu ataka kula nyama, huyu ataka kula kitu fulani. Ummat wa Bani Israila, Mayahudi, miongoni mwa adhabu ni kwamba Allah azza wa jalla juu ya wanyama hawa akawaharamishia mambo fulani, hakuna kula. Kuleni hii, msile hii, kuleni hii, msile hii. Hawa wanyama ng'ombe, mbuzi. Na Allah ametaja ndani ya Qur'ani sababu ya kufanya hivyo. Sababu ya hii adhabu ndani ya Qur'ani ameitaja Jalla Jalalu, sababu nne. Sababu ya kwanza ni dhulma walizokuwa wakifanya. Ni watu madhalim, watu wa dhulma, kila wanachofanya ndani yake kuna dhulma. Sababu ya pili ni sababu ya kuzuia njia ya Allah azza wa jalla. Sababu ya tatu ni sababu ya kula riba. Riba hii ambayo Allah azza wa jalla ameiharamisha juu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo riba ambayo wameharamishiwa Bani Israila na Mayahudi, ambayo duniani leo wao ndio walioshika bendera ya riba hiyo. Benki za riba leo nyingi zinapelekwa na dola zao chini ya utawala wao na hukumu zao. Sababu ya nne ni sababu ya kula mali ya watu kwa batil, si kwa haki. Huyu ananyang'anywa, huyu inachukuliwa mali yake bil batil. Za Allah azza wa jalla kataja sababu hizi zote katika suratu An-Nisa. Qala al-haqqu jalla jalaluhu fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwal an-nasi bil batil. Sababu nne, Allah azza wa jalla akawapasha adhabu ya kuharamisha yale ambayo ilikuwa ni katika tayyibat. Wangekuwa wanakula mafuta ya mbuzi na ng'ombe na wengineo, lakini Allah akawaambia hakuna kula hizo, haram. Wa ala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufur wa min albaqari wal ghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma aw alhawaya aw ma ikhtalata bi'azm. Kwa nini ya Rabbi? Dhalika jazainahum bibaghihim. Haya manne yote Allah azza wa jalla akayakusanya pamoja katika sura nyingine akaita baghi, ufisadi. Na bila shaka haya manne yote ni ufisadi. Dhulma ni ufisadi, asaddu an sabilillah ni ufisadi, kula riba ni ufisadi, Na kula amwali nasi bil batil ni ufisadi. Ndio maana Allah anatuambia katika sura hii, dhalika jazainahum bibaghihim wa inna la sadiquna, sisi ni wa kweli. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, ndugu katika iman, adhabu nyingine ameitaja Allah azza wa jalla kuhusu Mayahudi Bani Israila katika Qur'ani ni adhabu ya almaskhu, kwamba wamegeuzwa sura zao kuwa ni tumbiri na nguruwe. Amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani sababu ya kufikiwa Mayahudi na Bani Israila na adhabu hii. Na adhabu yenyewe, sababu yenyewe ni sababu moja kubwa sana, wa huwa al-i'tida fi sabt, kukeuka mipaka ya Allah azza wa jalla katika siku ya Jumamosi. Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalik mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut. Na sababu ni kwamba wamepewa amri ya Allah jalla jalalu kwamba hakuna kuvua siku ya Jumamosi. Imetajwa katika Suratul Maida kwa kirefu. Wakajifanya ni wajanja, na ujanja ndio tabia yao. Kujifanya uwerevu ndio tabia na sifa ya Mayahudi. Kwa hiyo wakamfanyia ujanja Allah subhanahu wa ta'ala. Si tumeharamishiwa tusivue samaki siku ya Jumamosi, na siku hiyo Jumamosi ndio siku ambayo Allah kwa mtihani wake ndiye analeta samaki wengi zaidi. Wasalil qaryat ambayo Allah azza wa jalla ametaja ndani ya Qur'ani katika Surat al-Maida, wa yawma la yasbituna la ta'ti, siku ambayo sio Jumamosi hawaji samaki, samaki wanakuja siku ya Jumamosi. Mtihani wa Allah azza wa jalla, ile siku walioharamishiwa wasivue ndio siku ya samaki. Haya, tuangalie imani zenu zinakuwa kiasi gani za kufuata amri ya Allah azza wa jalla, ukafanya ujanja. Na ujanja ni kwamba siku ya Ijumaa, usiku wa Jumamosi, wanakwenda kwenye bahari, kwenye maji, wakaweka ile mitego yao ya samaki. Siku ya Jumamosi wakawa wamekaa kwenye mabaraza yao, sema si hatuvui, kumbe zile ndoana zao kule na nyavu zinafanya kazi. Jumamosi kishaanguka, imeingia usiku wa siku ya Jumapili, sasa wanakuja kuchukua nyavu zao, samaki wamejaa. Allah azza wa jalla pale pale akawapasha adhabu, akawageuza alqiradata wal khanazir, tumbiri na nguruwe. Adhabu nyingine ayuha almuslimuna, miongoni mwa adhabu Allah azza wa jalla ametaja ndani ya Qur'ani ni adhabu ya tasliti man yu'adhibuhum ila yaum alqiyama. Allah ametaja ndani ya Qur'ani kwamba umma huu ameuandikia adhabu kwamba kuna watu, kutatokea watu ambao watakuwa wanawaadhibu, kutakuwa na watu ambao watakuwa wanawatesa Bani Israila, Mayahudi watakuwa wanawatesa mpaka siku ya Kiyama. Itaendelea kazi hiyo. Qala jalla jalaluhu, wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yawm alqiyama man yasumuhum su'a al'adhab. Allah azza wa jalla amekwisha kuwajulisha Mayahudi na Manasa, Mayahudi Bani Israili, amekwisha kuwajulisha, ta'adhana rabbuka, kwamba la yab'athanna alayhim, atawatumia watu, majeshi, kundi la watu ambao yasu ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama watakuwa watu hawa yasumuhum su aladhab, wanawapasha adhabu kali sana. Hawatatulia. Kila wakikaa kuna tokea watu ambao wanawapasha adhabu, kila wakikaa kutatokea watu ambao watawaadhibu. Itaendelea hivyo ila yaumi alqiyama, haisimame hiyo adhabu. Hii ni adhabu ameipanga Allah azza wa jalla juu ya umma huu. Subhanahu wa ta'ala akafafanua maneno haya katika surati Bani Israil, suratul Isra, pale mwanzo mwanzo. Qala alhaq jalla jalalu wa qadayna ila bani Israil, La tufsidunna fil ardi marratayn wala ta'lunna 'uluwan kabira, kwamba Allah azza wa jalla ameandika katika kadari yake, katika hukumu, kwamba Bani Israil watafanya ufisadi katika ardhi mara mbili, wala ta'lunna 'uluwan kabira. Na kisha itakuja wakati Mayahudi Bani Israil Allah azza wa jalla atawapa nguvu, atawainua, watakuwa wako juu, kwamba wao ndio wataona watu ni watu wenye nguvu, ni umma wenye uwezo, ni umma ambao unaweza kufanya unalotaka kulifanya. Haya ameyataja Allah azza wa jalla fi kitabihi al-majid, wala ta'lunna 'uluwan kabira thumma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Kisha Allah azza wa jalla anasema, kisha tutatuma kikosi umma wa watu ambao watakuja kuwapasha umma huu wa Mayahudi Bani Israila adhabu kali. Watawatoa katika majumba yao, watawatoa katika starehe zao, watafikwa na adhabu kali ambayo hawajawahi kuiona hapa duniani, mbali na ile adhabu ya yawm al-qiyama ya jahannam ambayo inawangoja, waja'alna jahannama lilkafirina hasira, ambayo itakuwa ni sijni, hasira sijni, kifungo cha makafiri wote wakiwemo Bani Israili na Mayahudi hawa waliomkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni adhabu ambayo itaendelea. Allah ametaja katika Qur'ani kwamba ufisadi wa kwanza mkifanya tutawaleteni jeshi litakuja kuadhibu. Ulama wa tafsiri wakaeleza jeshi gani ambalo limekuja, jeshi la makafiri, wala hata sio Waislamu. Wakafanya tena ufisadi mara ya pili, likaja jeshi la pili tena la makafiri. Mara zote mbili ambao wamefanya ufisadi Allah kawadhibu. La tufsidunna fil ardi marratayn fa idha jaa wa'du ulahuma, wakadhibiwa, wa'du al-akhirati ya pili wakadhibiwa, zote mbili. Sasa baada ya haya kumaliza, Allah subhanahu wa ta'ala pale mbele kwenye suratul Isra atuambia wa in udtum udna, na nyie Mayahudi Bani Israil mkirudi katika ufisadi, udna, na sisi tutarudi kuadhibu. Kwa hivyo adhabu ya Bani Israili na Mayahudi si hizi mara mbili tu katika ufisadi waliofanya. Mara ya kwanza fa idha jaa wa'du ulahuma wakadhibiwa, mara ya pili wa'du al-akhirati wakadhibiwa. Sasa Allah waambia mwisho wa in udtum, na mkirudi ai fil fasad, udna, na sisi tutarudi kuadhibu. Tawadhibu kwa umma, tawadhibu kwa watu ambao Allah atawachagua kuja kuadhibu. Awajua Allah subhanahu wa ta'ala ni watu gani katika kila wakati. Maneno ya mwisho kumalizia mada hii, kwa sababu ya wakati hatuwezi kuendelea kumaliza adhabu za Bani Israila na Mayahudi katika Qur'ani zile zilizobakia, lakini katika nukta hii ambayo tumeitaja kuadhibiwa Bani Israila, tunamaliza na maneno ya wanazuoni wa tafsiri akiwemo Sheikh al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Baada ya kufasiri aya hizi, Sheikh Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake asema wa fi hadhihi al-ayat, na katika aya hizi ambazo tumezisoma hizi za kwamba Mayahudi wameadhibiwa kwa sababu ya ufisadi waliofanya. Walifanya ufisadi wa kwanza, Allah kaleta umma ukawadhibu. Wakafanya ufisadi wa pili, Allah kaleta umma ukawadhibu. Kisha akawaambia wa in udtum udna, na mkirudi katika ufisadi na sisi tutarudi kuadhibu. Sasa asema Sheikh Saadi rahimahullah ta'ala, hadhihi alayat, hizi aya fiha at-tahdhir, mna ndani yake tahadhari, lihadhihi al-umma, kwa umma huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min al-amali bil maasi, umma huu kwamba usifanye maasiya, usifanye ufisadi, huu umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lialla yusibuhum ma asaba bani Israil, ili na wao umma huu pia usiwafikie yale yaliyowafikia Bani Israil. Amaliza maneno yake kwa kusema fasunnatullahi wahida, kwa sababu sunna, nidhamu, amri, hukumu ya Allah jalla jalalu ni moja.
Haitofautishi hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala baina ya Bani Israila na asiyekuwa Bani Israila, sababu hawa wameadhibiwa kwa ajili ya maasi, waliadhibiwa kwa sababu ya ufisadi. Kwa hivyo ufisadi huo ukipatikana katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nao pia utaadhibiwa, na utaadhibiwa kwa kutumia chochote kile ambacho Allah anakitaka na kutumia mtu yoyote ambaye Allah anamtumia anayemtaka, kama ambavyo Bani Israila waliadhibiwa na makafiri katika ufisadi wa kwanza na wa pili. Hawakuadhibiwa na Waislamu biittifaq ulama ya tafsir, kwa itifaki ya wanazuoni wa tafsir kwamba waliadhibiwa fi alfasadi alawwal wa thani bilkafara. Sasa hii ni kuonesha kwamba ummati Muhammad wanapewa tahadhari, message tunapewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuchunge, tusifanye maasi. Haya tuliyoyataja yote ambayo amefanya Bani Israil wakalaaniwa, Bani Israil wamepata ghadhab, Bani Israila wamekuwa na hasira za Allah azza wa jalla, wakafanyiwa kadhaa, wakafanyiwa kadhaa. Tuangalie ummati Muhammad, nasi tunayafanya ama tuyafanya? Dhulma, fa bidhulmin min alladhina hadu, ummati Muhammad unafanya? Sadun an sabilillah, ummati Muhammad unafanya au la? Aklu riba, kula riba, ummati Muhammad unafanya au haufanyi? Aklu amwali nasi bil batil, kula mali ya watu kwa batil, ummati Muhammad unafanya au haufanyi? Au ni mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na Bani Israili peke yake ndio wakaadhibiwa? Sasa hapa kuna risala kubwa mno, tahadhari kubwa mno kwa ummati Muhammad, ummati Nabii sallallahu alayhi wasallam, bi alla taf'al ma fa'alathu Bani Israil alla tusibaha ma asabaha. Maana wasipochunga yale yaliyofika Bani Israil, kipi kitazuia kisiwafikie? Wasabab wahid wal illa wahida wal hukmu yaduru ma'a al illa. Ikiwa sababu imepatikana na ila imejulikana, hii ndio ila, kitu gani kinazuia hukumu ya Allah azza wa jalla isipite? Ndio maana anamaliza maneno yake Sheikh Saadi rahimahullah, waman nadhara ila tasliti al-kuffari ala al-muslimina wadh-dhalama, na yule atakayetizama kwa jicho la busara na jicho la mazingatio katika hali ya Waislamu, asema katika hali ya Waislamu namna ambavyo makafiri walivyowasaliti Waislamu, wadhalama pamoja na madhalimu, ataona ya kwamba anna dhalika min ajli dhunubihim, kwa sababu ya madhambi ambayo Waislamu wanayafanya, kwa sababu ya maasi ambayo Waislamu wanayafanya. Walau annahum aqamu kitab Allah, na lau kama Waislamu watasimamisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, maneno bado yake, na watasimamisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli, kiuhakika, makkanahumullahu fil ardh, Allah atawapa tamkini katika ardhi, wa nasarahum ala a'daihim, na atawanusuru juu ya maadui zao. Lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa unaendelea kuyafanya baadhi au yote haya ambayo Mayahudi na Wanaisraeli wanayafanya, kipi ambacho kitawatofautisha Bani Israeli na Waislamu? Mal farq? Ni jina kwamba hawa ni Mayahudi na hawa ni Waislamu? La, al-asma la ibra laha inda Allah azza wa jalla, majina hayana ibra kwa Allah. Allah anaangalia ahkam, Allah anaangalia a'mal. Na ushahidi wa maneno haya aliyosema Sheikh Saadi yako ndani ya Quran, Surah An-Nur aya 55, yaqulu al-haqq jalla jalaluhu, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ahadi Allah azza wa jalla ametoa kuambia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, enyi ummati Muhammad, wale walioamini kati yetu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapa haya aliyoyataja, waamilu salihat, na wakafanya mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawapa khilafa katika ardhi, nyinyi ndio mtakuwa viongozi katika ardhi, wala yumakkinanna lakum dinakum alladhi irtada lakum, na atawapeni tamkini katika dini ya Uislamu, ndio itakuwa dini ya juu, ndio itakuwa dini ya izza, inatawala dini zingine zote.
Za batil. Maana dini ya ukweli na haki ni dini ya Uislamu peke yake. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na Allah atabadilisha hofu walionayo Waislamu, itabadilishwa itakuwa ni amani. Lakini sharti ni kwamba yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi peke yangu, wasinishirikishe. Haya masharti Waislamu wameyatekeleza. Waislamu wameamini haqqan, Waislamu amalu as-salihat. Hal Waislamu abadu Allah azza wa jalla bil ikhlas, abadu Allah azza wa jalla bighairi ishrakin bi shay'in au bighairi ishrakin billahi azza wa jalla? Je, Waislamu washamwabudu Allah azza wa jalla bila kumshirikisha chochote? Haya ni maswala ambayo jawabu yake tunayo sisi Waislamu. Maana ni ahadi ametoa Allah azza wa jalla juu ya masharti. Kwa hivyo kama masharti hayajapatikana, haya aliyoyataja Allah katika ahadi hawezi kuyatekeleza mpaka Waislamu watekeleze masharti. Amanu wa amilu salihat ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ndio maana akasema Sheikh Saadi kwamba atakayeangalia hali za Waislamu ataona namna ambavyo kufar walivyowasaliti Waislamu, madhalim walivyowasaliti Waislamu ni kwa ajili min ajli dhunubihim, kwa sababu ya madhambi yao na maasi. Kwa hivyo ni mpaka Waislamu warudi kiuhakika, kiukweli ila kitabillah, wasimamishe kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sio huku Waislamu wanataka nusra, Waislamu wanataka Allah awasaidie, na mifumo yao ni mifumo ya kikafiri. Waislamu hatujamkubali Allah azza wa jalla kiukweli, hatujamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya maisha yetu kiukweli. Ni maneno tunayasema kwa madai. Nidhamu za Waislamu, nidhamu za riba, nidhamu za maasiya, nidhamu za fasad. Hata hiyo nusra yenyewe ambayo Waislamu wanawataka Waislamu wenzao iwafikie huko waliko wanapopata dhulma, huko wanapodhulumiwa, lao Waislamu nusra hiyo na hiyo iza Waislamu wataitafuta kwa njia ambazo ndani kuna maasiya, wataitafuta kwa njia ambazo ndani kuna ikhtilat, waume na wake wamechanganyika pamoja. Wanatafuta nusra kwa ndugu zao Waislamu wanaodhulumiwa. Wanawake lao watatoka bila ya hijab, watatoka bila ya sheria ya Kiislamu, watatoka hali ya sufur wa tabarruj, maasiya lillahi azza wa jalla. Kaifa yunsarun? Si nyinyi mnaotaka kuomba hiyo nusra, wale wale ambao wanaombewa ile nusra, ikiwa hawajasimamisha masharti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tahdhir, tahadhari kubwa. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'ani yake, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.